Ukanda wa bahari wenye jumla ya kilomita 40 ambao unaanzia pale daraja la Selander ambayo inakwenda mpaka mto Mpiji na humo katikati ndio kuanzia kwenda kote kule Msasani mpaka kule Ununio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la fukwe la Oyster Bay lenye urefu wa kilomita 4.9 ambao tuwe maelekezo tuanzie hapa na mengi utayazungumza wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Linaanzia upande wa kusini katika daraja la Selander na kuelekea kaskazini mpaka iliyoko hoteli ya Sea Cliff. Eneo hilo liko chini ya usimamizi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na kwa miaka mingi sana sehemu ya fukwe hii imekuwa ikitumika na wakazi wa Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla katika kupata mapumziko hususan siku za Jumamosi na Jumamosi kama leo na Jumapili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili pia limekuwa likitumika na wafanyabiashara wadogo wadogo zaidi ya 200. Ingawa eneo hili kabla wewe kutoa maelekezo haya na sisi kuyasimamia na ukija hapa kulikuwa na changamoto na mapungufu machache ambayo yalikuwa yanasumbua. Kwanza, usafi wa maeneo ya fukwe, kutokuwapo na huduma ya vyoo na umeme na maji, kutokuwepo kwa kweli kabisa nakili na usalama, kutokuwepo na mpangilio wa wafanyabiashara waliopo katika eneo hili na ubora wa vibanda kwa wafanyabiashara ambao tumesimamia pamoja kutokana na maelekezo yako ya kuhakikisha ustaarabu wa biashara unakuwepo na kuwapanga wafanyabiashara wadogo vizuri, kutokuwepo kwa burudani kwa wananchi wanaokuja kupumzika katika bichi hii ya Oyster Bay ambapo ulielekeza tufanye jambo kama hili, na leo tayari umekuja we mwenyewe kuzindua Dar Sunset Carnival. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi wetu Mheshimiwa Amos Makalla, kwa upande wa uendelezaji wa upya wa ufukwe huu wa Oyster Bay au maarufu Coco Beach, tarehe tulichofanyika ni kwamba kwanza tulianza mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 baada ya kutoa maelekezo yako kwa ajili ya usafi. Sisi kama serikali ya wilaya kutoa maelekezo yako tulizindua usafi wa fukwe zote katika wilaya ya Kinondoni na tukaanzia hapa kwa sababu tulifahamu leo utakuwepo kwa ajili ya tamasha hili kubwa, ambapo tulizindua usafi, ambapo tuliungwa mkono na mabalozi mbalimbali na tukaanzisha kampeni ya usafi utamaduni wangu ambao ni kampeni endelevu. Halmashauri wilaya ya Kinondoni imeweza kuongeza huduma ya vyoo katika fukwe hizi za Oyster Bay ama Coco Beach. Unakumbuka vikao vyako kadhaa ulielekeza tufanye hivyo. Halmashauri pia imeweza kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo 228 wanaofanya biashara hapa za miogo na biashara nyingine mbalimbali kwa jinsi ya utaratibu ambao wao wenyewe wamejiwekea na viongozi wao, na ulielekeza kwamba tuhakikishe tunawafahamu, na wewe ulikuwa wa kwanza na ukaorodhesha wewe wenyewe na ukatumaelekezo tuendelee kuhakikisha kwamba tunasimamia hilo. Halmashauri pia serikali ya wilaya imeweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kujenga vibanda 61. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa kuja na wadau hawa na kikao chako na vikao vyako vingine ulikuja kutoa maelekezo yao na kazi umeikagua na tunategemea kupata maelekezo mengine kutoka kwako. Halmashauri imeweza pia kupata viti vitakavyotumiwa na wananchi wanaokuja kupata burudani katika maeneo haya. Imeweza pia kuboresha upatikanaji wa umeme. Leo umeona kuna fezi hii hapa, na jana usiku ulipita hapa jioni ukasema kumbe inawezekana kweli mkuu, inawezekana. Na TANESCO ameshaleta hapa. Hata umeme unaotumika leo unaona hapa na mitambo makubwa haya ni umeme huo huo. Sasa unaweza kutoa tu hapo juu na ikashuka na ukaweza kufanya kazi. Kwa upande wa maji DAWASA kama ulivyozunguka katika mkoa wa Dar es Salaam ukaweza kumpongeza sana kaka yetu Injinia Luhemeja, hata hapa imekuwa hivyo hivyo. Wote waliohitaji maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limeweza kufanyika na maji sasa yanapatikana. Halmashauri pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mambo mengine mengi yamefanyika ambayo kwa maelekezo yako, kwa sababu ya muda naomba tu niseme kwamba sisi leo katika shughuli hii ya Dar Sunset Carnival tuko tayari kuweza kupokea maelekezo yako, kwa sababu wewe ndio mgeni wetu rasmi na kiongozi wetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaomba tupelekee salamu kwa viongozi wote, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais pia na waziri mkuu, na kwamba sisi wasaidizi wako mkoa wa Dar es Salaam na Kinondoni tunaendelea kutekeleza maelekezo yao. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana. Naomba sasa nimkaribishe katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kuzungumza machache katika Dar Sunset Carnival kwa ajili ya watu wa Kinondoni na Dar es Salaam.